Tumekuwa tukisikia kilio cha wananchi, malalamiko mengi. Kuna baadhi ya mchele umekuwa ukipanda bei bila ya kuwepo kwa sababu za msingi, na wafanyabiashara wamekuwa wazungu wanasema wakitake advantage, ni ulanguzi tu, kwa lugha nyepesi ni ulanguzi. Wanawakomoa wananchi, wanapandisha bei, mchele unauzwa ghali kila siku, bei hazitabiriki, na sisi hilo si miongoni mwa mambo ya ufanyaji wa biashara. Na kwa hiyo tuna taarifa hasa hawa wauzaji wa madukani, tuna taarifa sisi kwa sababu tunazijua bei za namna zinavyouzwa kutoka kwa waingizaji wanavouza na wao namna wanavouza. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria yetu ya ushindani halali, yapo mambo ambayo wanayavunja kisheria, hasa hii ya kupandisha bei. Kwanza wanatengeneza uhaba, lakini pili kwa lengo la kuwakomoa wananchi. Mimi nasema kuwakomoa na kupandisha bei. Kwa mfano mchele wa chapa Hayat Jasmine umekuwa ukiuzwa kwenye maduka shilingi 70,000, na napenda kutumia fursa hii kwa wafanyabiashara wote wanaouza mchele wa Jasmine Hayat kwa mfano, na mingine hii kama ambavyo tumeona kwa bei hiyo ya 70,000 na kuendelea. Bei hiyo sio bei sahihi, na tutafanya operation hii ni ya kuendelea, tutakamata. Lakini pia tuna operation hii ina lengo la kuhakikisha wafanyabiashara wote wanatoa risiti za kielektroniki. Yote mnafahamu serikali imetoa maelekezo, Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza, Mheshimiwa viongozi wetu wakuu wote wamekuwa wakisisitiza, tumewasikia wenzetu wa mamlaka za mapato wakisisitiza kwamba katika biashara Zanzibar uuze, ukiuza na kununua utoe risiti za kielektroniki. Wapo wafanyabiashara tuliowakuta huko hawatoi risiti za kielektroniki, hao tumewakamata, kwa maana tunawafunga biashara zao na tunawakabidhi kwa mamlaka za kodi ambao ndio wenye mamlaka ya kuwashughulikia kisheria. Lakini sisi tumepita hasa kwa lengo la kuangalia mwenendo wa bei, hasa bei yetu ya mchele na bei nyingine, bidhaa nyingine ambazo kwa mujibu wa sheria tunaziregulate.